Ifike mahala wake zenu wao wanawaamini kwamba mume wangu ametoka, yuko salama kabisa. Sio ametoka anaanza kufikiri, hata kufikiri kwamba yani mimi namna gani nitashika simu ya mume wangu hapa yani. Na hapo akishika tu, we achia simu hiyo. Hiyo siri na mambo ya serikali mengi, usije ukashika ukasoma, kumbe serikali za uzinzi. Sawa. Kuzini kunamuondolea mtu heshima. Alimadamu utakuwa ni mtu wa kuzinizini, basi ujue wewe heshima haitakuwepo kwako hata ulazimishe. Watu wengi mmekuwa mkilazimisha sana kwamba natakiwa niheshimiwe, hata kama nafanya hivi niheshimiwe. Nafanya hivi kwa sababu ya haki za binadamu bwana. Unajua kila mtu yuko huru, anaweza kaishi vyovyote awezavyo, vyovyote atakavyo. Kwa hiyo tusiingiliane. Kama ni kwa habari ya kuishi maisha ya kawaida, basi kila mtu na familia yake. We ni nani mpaka uniingilie? Mimi ni mtu wa Mungu mpaka nikuingilie, kwa sababu niko duniani kwa ajili ya kukusaidia heshima yako ibaki pale pale. Mtu yeyote anapozini, iwe waziri, iwe rais, iwe mbunge, iwe mchungaji, iwe nabii, iwe sijui nani, mtu yeyote anapozini heshima yake inapungua automatic. Yaani ghafla tunakuta heshima yake inapungua, inashuka. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kusimama, kwa sababu akili ya mwisho kabisa, akili ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa ya zezeta. Zezeta tena sio mazezeta hawa, ni mtu anayezini. Kwa mtu ukizini tu unajikuta kabisa unashuka, unakuwa huna akili kabisa. Afadhali hata kopo la mafuta unaweza ukalitumia. Kwa unaweza ukawa unazunguka kwenye kiti huko unajiita mheshimiwa, lakini ukizini yani ni sawa na kopo. Yani kopo tena afadhali unaweza ukachotea na maji, kopo unaweza ukahifadhia na kitu. Huna akili kabisa, kwa sababu unafanya kitu cha kukuangamiza nafsi yako. Anasema katika Mithali 6 mstari wa 25, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, kwa sababu anaanzia 24, hata huko juu utasoma we mwenyewe. Anasema maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Ubembelezi wa oh, my baby, sijui ndio mimi sijui wanavyolinga. Oh, sijui baby, sijui oh, nini. Anakuita baby mtu mzima na wewe unakubali na ndevu zako. Ndio. Oh baby, umeacha mke wako nyumbani. Mke wa watu anajitahidi akunawishe maji, anajitahidi akufulie nguo, anajitahidi mke wa watu akuite baby, lakini wewe kuna kabebi kana kuvuruga kichwa, huna akili kabisa. 25 anasema ya kuponya na 24 anasema na kuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake, wala usikubali akunase kwa yaani ukuta amekubandikia na kope afu analembua hivyo, anasema ukipaka wanja tu macho tunaongezeka kulembua. Kwa wako hivyo, wako special kwa ajili ya kukunasa mbaba wa watu, mtu ambaye tunajaribu kukutunzia heshima yako, uthamani wako ubaki pale pale. Unakuta mtu anakubembeleza, yuko busy, wananawa wanaoga makusudi, wanapaka vya kupaka makusudi ili waende kunasa mtu. Ni biashara yao hiyo. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kazi ya kahaba, mtu yeyote ambaye umemtongoza tu anakubali bila sababu, alafu anajua kabisa wewe ni mme wa mtu au ni kijana usiyeoa, alafu anataka tu ulale naye na maisha yaendelee kama kawaida. Huyo mtu muogope sana, anakuharibia maisha. Muogope sana, hafai, hafai kwako, hafai, anakuharibia maisha, kwa sababu anasema kazi yake ni kunasa. Sorry, kazi yake ni kunasa nafsi yako iliyo ya thamani ili aweze kuipata, na akiipata utakuwa huna akili kabisa. Mimi mnanikera sana wa baba ambao kabisa mna ndoa zenu nyumbani, mna ndoa zenu nyumbani, lakini hivyo wanatokea watu eti kwa sababu wanawake wachache, wanaume wachache, wanaume sio wachache. Kwa mtu kahaba hapo wanaume ni wachache, lakini kwa mtu mwenye akili nzuri wanaume nao wanaangalia mtu wa kuoa, nioe nani?
Mbona huyu nikimweka ndani naye atakuwa cha wote? Kwa nifanye nini hapa sasa? Basi nikuzini naye. Lakini we mwanaume unahitaji kuwa na akili yako binafsi, jitunze nafsi yako. Unaniudhi sana, unakuta unalikitambi kabisa, afu mtoto anakuita baby, na wewe unajua na mimi ni baby. Oh, sijui nini, umeacha mke wako, umeacha familia yako, na wengine mna wajukuu. Unajidhalilisha kwa kitoto kidogo ama kwa mwanamke, unajidhalilisha nafsi yako badala ya kujaribu kulinda maisha yako ili angalau uwe na adabu katika mtaani, lakini unakuta unashindwa kujilinda kwa sababu huna nguvu ya Mungu nyuma yake, kwa sababu tunajilinda kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Wewe mwingine tamaa imekuzidi mpaka kwenye macho, ni kwa sababu huna nguvu ya Mungu. Lakini kwa mtu ambaye una nguvu ya Mungu, sio unasema Yesu, sio unampenda Yesu kwa mdomo, uliye tayari kujilinda, kujitunza, nguvu ya Mungu inakuwepo nyuma, hauoni hata mtu wako kutamanisha, hata huyu, hata mmoja. Yaani apite tu mtu, sijui aseme sijui, yani mimi huyu mwanamke, yani na ningekuwa mke wangu mimi, yani huyu na haya. Je, mtu aweza kutia moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Mtu anaweza kutia moto kifuani pake na nguo zisiteketezwe? Sikiliza. Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Ndivyo alivyo mtu aingiaye. Saizi mmevuka ni kutongoza hadi wake za watu, na tuto wanawake toa watu nao tunakubali, yani sijui kikubwa chakula. Nyie watu fanyeni kazi za mikono ili msijidhalilishe nafsi zenu. Yaani wewe ukijilinda, kwa mfano mimi hapa si nilijilinda vizuri toka ubinti wangu, nikajilinda vizuri, walikuwepo wa kunitafuta, lakini bado nilisema hapana, hawa watu wasije wakaja kunidharau, alafu nakuja kumdharau mume nitakayeolewa naye. Kwa baadaye nikasema mimi siwezi hata siku moja, siwezi kuanza kuzini zini huku nje. Nikajilinda mpaka nikaolewa, na nimeolewa, siwezi, hakuna waziri, hakuna rais, hakuna mbunge, hakuna mzungu, hakuna mweusi, hakuna maskini atakayeweza kunitapeli mimi, kwa sababu naijua njia niliyopo, najua njia ninayoiendea, na najua ninavyoishi, na najua ninachokitafuta ni nini. Sasa wewe uko bize na mke wa watu, uko bize na mme wa watu, unahangaika mara oh sijui nini, hasi akatufumania. Saizi mko bize, mmeharibika akili mpaka za mwisho. Yani mmeharibika akili zilizo zaidi ya kuku. Yani mmeharibika zaidi ya bata, mmeharibika zaidi ya nini. Mnazini mpaka na watoto wenu, mnazini sijui mpaka na ndugu zenu, mnazini. Imekuwa kama Sodoma na Gomora, havieleweki. Kila mtu amejichanganya huko, ni uzinzi, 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 uchafu mtupu. Dunia imebaki chafu, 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 haieleweki, chafu, chafu kwa mawaziri, chafu kwa marais, chafu kwa nani, chafu kote, yani chafu kwa wachungaji, chafu kwa manabii, chafu. Dunia imekuwa chafu, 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 haieleweki. Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Anasema kwamba lakini akipatikana atalipa mara saba. Huyo ni mwivi huyo, atatoa mali yote yake. 32 anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Kwa hiyo hata ulazimisha kwamba naomba niheshimu bwana, mimi yani niko kwenye cheo hiki, naomba niheshimu, mimi ni mchungaji, naomba niheshimu, mimi ni fulani, naomba niheshimu bwana. Tusivunjiane heshima. Tunavunjiana heshima kwa sababu ya tabia yako, lakini ukiacha hiyo tabia utarudi kwenye uthamani, kwenye heshima yako utarudi pale pale, hautabaki ni mtu yule yule ambaye hovyo hovyo unazini tu kila wakati, utafikiri yani zaidi ya bata, zaidi ya kuku, kwa sababu unapotoka nje ya mke wako, nje ya mke wako, yani we huna akili kabisa. Anasema mtu azinie mwanamke hana akili, afanye jambo litakalo muangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi. Watu wa Mungu, mimi niseme kwamba ukizini, Biblia inasema kwamba yule anayetamani amekwisha kuzini. Anayetamani. Kwa nini tunafanya ibada? Tunafanya ibada ili tusiingie kwenye kutamani, kwa sababu ibada zenyewe sio za kutabiriwa.
Ibada zenyewe zinamfanya mtu aingie kwenye wazo la Mungu, alafu aishi kama Mungu anavyotaka, alafu anajikuta hakuna kitu cha kumtamanisha duniani. Sikia, hakuna kitu cha kumtamanisha mtu dunia, hakuna. Sasa ninyi mnao sema tu, oh, sijui ni majaribu ya duniani, kuna wanawake wazuri jamani wanaotutenga. Wewe ulikuwa na haraka gani ya kuoa? Kwani usisubiri mpaka uzeeni, mpaka waone wanawake wote wapite wapite? Sulemani alizini, alioa wanawake alikuwa wanawake 300 na masuria 700, watu 1,000 wote. Sulemani linazini nao mpaka lilikuwa kama mbwa. Lakini baadaye akaja kukiri akasema kumbe vyote ni ubatili. Wewe umezini na wanawake 200 tu, unapo najiona ni na mimi ni kidume kikonkodi, na mimi ni kijike, mimi sio nini. Unajidhalilisha wewe kwa wanawake wote uliozini nao, hao hawakuoni vizuri hata siku moja. Usije ukajidanganya kwamba bwana mimi ni baba mtu bwana, usije ukanidharau sana. Ataziheshimu hela zako, lakini wewe mwenyewe anakudharau mpaka mwisho. Yaani atahesabu, atathamini tu hela yako uliyoishika ile, lakini wewe mwenyewe ye. Yaani umedhalilika hadi mwisho kabisa, huna pa kujificha. Yaani umekuwa mtupu, unazini hovyo hovyo kwa sababu ya ujinga wa akili yako. Umekuwa mpumbavu ingawaje unavaa suti, umekuwa mpumbavu ingawaje unavaa tai, umekuwa mpumbavu ingawaje unavaa umekuwa huna akili ingawaje unazunguka kwenye kakiti ka uheshimiwa, mpaka mwingine amepata ajali na kanafunzi katoto ka watu, yeye yuko anazunguka kwenye kiti na anataka tumuheshimu. Yaani ukizini na mwanamke hutakuwa na akili kabisa, utakuwa zaidi ya kopo. Afadhali hata kopo la mafuta waweza kulitumia kuliko wewe ambaye unazini na mwanamke. Utakuwa mjinga. Afadhali hata kopo tutalitumia kuchotea na maji, hata watoto watatumia kuchezea michezo yao. Lakini wewe uliyezini na mwanamke, fedha yako haitafutika. Ndivyo Biblia inazungumza. Sasa wewe jifanye sema hapana bwana, hakuna mkamilifu duniani, hakuna nini. Ndio maana tunakuja, nani anishuhudiae? Tunakuja, tulijilinda, tumepita kwenye dunia hii. Hapa hapa tumepita. Yaani tumepita kwenye shule, tumepita shule nyingi, alafu tukatoka salama humo ndani. Tulipita huku, wanakuja vijana wanakutafuta kabisa, wanakuletea na hichi. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Hebu sasa nafanyaje sasa? Hebu ngoja tuone nipokee. Ukipokea unasema oho, mimi nimeshajikorofisha hapa, naishije hapa, hapana, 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 acha upumbavu huu. Unaanza kuachana navyo vile vitu. Unaendelea na safari yako. Saa nyingine unakuta ulipokea ukala, ulipoolewa. Mimi nilipoolewa tu nilipokea hela ya mtu kijana fulani. Nilipopokea ile hela nilijikuta siwezi kulala usingizi, siwezi sijui kufanya nini. Nikasema Mungu wangu, nina maisha gani? Mimi nitaishije hivi duniani? Sio nimezini naye. Yaani kupokea tu ile fedha. Nikajua huu ndo mwanzo, kwa sababu kuna wengine nasema, "Oh, nilikuwa namlia tu hela, wala hata siwezi kuzini naye." Yaani mimi nilipopokea tu ile fedha, nilinung'unika, nilishindwa kulala. Miezi ikapita, miaka ikapita, nashindwa kulala. Baadaye nilipoolewa nikaja kusema tu hapana, hii hela inanidai. Nikachukua ile fedha nikamtumia yule mtu, nikamwambia hadi mume wangu, nikasema nilikula hela ya mtu, ilikuwa inaniumiza mpaka leo hii. Sasa kula tu hela kuliniumiza, je kuzidi? Nyie wengine mmejifia nafsi zenu, mmeshakufa, lakini kwa sisi wengine tunatamani thamani yako isipungue hata kidogo, thamani yako ibaki pale pale. Kwa jitahidi sana ili tukuheshimu, baki kwenye heshima unayotaka tukuheshimu nayo. Sio tuanze kukuheshimu kwa sababu we unajua kuvaa suti za dark blue, unajua kuvaa suti sijui za kijivu, unajua kuvaa suti sijui za mlegezo, unajua kuvaa suti sijui, unajua kuvaa jinsi, unajua kuvaa cadet, unajua kuvaa raba, unajua kunyoa denge, ndio unataka tukuheshimu kwa sababu ya hicho? Hapana. Utaheshimika kwa sababu ya maisha yako, sio kwa sababu ya kitu unachokizunguka hapo. No, hakuna, hakuna. Mungu akusaidie sana. Ila wababa wenye vitambi nyie, wababa wenye watoto nyie, wenye wake, acheni kuwapa pressure wake zenu. Ifike mahala wake zenu wao wanawaamini kwamba mume wangu ametoka, yuko salama kabisa. Sio ametoka anaanza kufikiri, hata kufikiri kwamba yani mimi namna gani nitashika simu ya mume wangu hapa yani. Na hapo akishika tu, we, achia simu hiyo. Hiyo siri na mambo ya serikali mengi, usije ukashika ukasoma, kumbe serikali za uzinzi. Sawa.